Hivi unafahamu unaweza ukatengeneza faida ya shilingi almost shilingi milioni 2 kwa investment ya shilingi 800,000 tu. Nataka nionyeshe namna gani ambavyo nimeweza kutengeneza faida ya shilingi milioni 2 kwa investment ya shilingi 800,000. Niliagiza bidhaa yangu ya kiatu kwa shilingi I just ordered on Alibaba $5. Kiatu kimoja kiwa kinanikosti shilingi $5.5. Kwa $5.5. Na so unachotakiwa kufanya ni kutafuta bidhaa ambayo ni nzuri, ambayo inaweza ikavutia watu. So make sure that unajua kwamba hii bidhaa ni nzuri, itavutia watu, na make sure kwamba kuna tafuta supplier ambaye anaeleweka. Kwa hiyo nilivyo-order hiyo bidhaa kwa $5.5, niliagiza pisi 50, pisi mara 50 nikapata ni $275. 275 nikikadiria rate labda 260 kwa sababu rate ya kule inakuwa iko juu sana. Nimefanya mara 2360 nikapata 646,000. 646,000, usafiri ilikuwa ni dola 50. Dola 50 ni kama 130,000, eh? Yes, nakadiria hiyo 130,000. Yes, nipata shilingi 779,000. Siweke na usafiri, tuseme total ni 800,000. Kwa hiyo investment ya shilingi 800,000 ambayo ndio ilitumika kuagiza huu mzigo wangu. Kwa hiyo ukisema 800,000 tugawanye kwa hizo pisi zangu 50, na maana mzigo wangu ulinifikia kwa kila kiatu kimoja kwa shilingi 16,000. Nimeuza kile kiatu kwa shilingi 55,000 kiatu kimoja, and kwa shilingi 55,000, yes. Kwa hiyo kwenye 55,000 tukizidisha mara zile pisi 50 inakuwa ni shilingi 2,750,000. 2,750,000 tutoe ile investment yangu ya shilingi 800,000, inabaki shilingi 1,050,000. Kuweza kufanikisha kufanya mauzo haya nilichokitumia ni Instagram page yangu, Facebook page yangu, TikTok. So na nimebidi nitengeneze content za kutosha kuonesha ile bidhaa yangu nilionayo. So and even I just use pia inaitwa Google My Business. So I put my business there and nimetangaza bidhaa yangu. Kwa vitu tu zote nilizozitumia kwa ajili ya kutangaza bidhaa yangu zote zilikuwa ni free, kwa hiyo sikuwa na cost yoyote ile kwenye swala la kuuza bidhaa yangu zaidi ya kutumia bando na kutengeneza content tu za kurekodi video na kutangaza. Kwa hiyo naweza kuambia kwamba jinsi gani nilivyo nimeweza kubakiza profit ya shilingi 1,950,000. Yaani hata ikiwa 1,900,000 bado nimeweza kufanikiwa hivyo. Kama unataka tips kama hizi, unahitaji nawe kuagiza bidhaa zako, namna gani ya kuweza kufanya na wewe hivyo, basi unaweza ukanifollow, ukanitumia message ujumbe DM, then na mimi nikakujibu. Karibu sana. Jina.